Urusi itapokea mamia ya makombora ya Fath 360 na mengine ya balistiki kutoka nchini Iran siku za usoni kufuatia makubaliano yaliyotiwa saini mnamo mwezi Disemba ya mwaka 2023 kati ya Moscow na Teherani. Taarifa hii ni kwa mujibu wa vyanzo vya ujasusi vilivyofunuliwa na shirika la Reuters mnamo Agasti 9 ya mwaka huu 2024. Kabla ya undani wa ripoti, pia nakusihi na kukumbusha kwamba jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili pia taarifa zingine zaidi ambazo kila siku tunakufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Urusi itapokea mamia makombora ya Fath 360 na mengine ya balistiki kutoka nchini Irani siku za usoni kufuatia makubaliano yaliyotiwa saini mnamo Disemba 2023 kati ya Urusi na nchi ya Iran. Vyanzo vya ujasusi ambavyo havikutajwa vililiambia shirika hilo la habari ya kwamba makumi ya wanajeshi wa Urusi kwa sasa wanafanya mafunzo katika mfumo wa makombora ya masafa ya karibu wa Fath 360 katika nchi hiyo ya Irani. Irani ni moja ya washirika wa karibu wa Urusi kwenye hatua ya kimataifa ambapo nchi hizo mbili zimezidisha tu ushirikiano wake wa kijeshi na kisiasa tangu kuanza kwa operesheni kamili nchini Ukraini mnamo mwezi Februari ya mwaka juzi, yaani mwaka 2022. Jambo la kushangaza ni ya kwamba Irani hadi sasa imepatia Urusi maelfu ya ndege za Shahed kamikaze tangu kuanza kwa vita vya pande zote mbili mwezi Februari, ambapo pia Reuters imeripoti ya kuwa Teherani ilituma idadi kubwa ya makombora yenye nguvu ya balistiki ya uso kwa uso ili kusaidia zaidi operation za Moscow huko nchini Ukraine. Vyanzo vya Irani visivyojulikana vililiambia gazeti la New York Times Agasti 5 ya kuwa Irani imeomba mifumo ya kisasa ya ulinzi wa hewa kutoka nchini Urusi wakati anapojiandaa kwa mzozo dhidi ya Israeli, huku uwasilishaji ukiwa tayari unaendelea. Makombora hayo aina ya Fath 360 yameripotiwa kuwa na masafa ya kilomita takribani 120 pamoja na kichwa cha vita cha kilo 150, ingawa vyanzo vya ujasusi havikutoa ratiba ya moja kwa moja juu ya wakati wa kutarajia uhamishaji wa silaha hizo, ila vyanzo vilionyesha kuwa itatokea bila kukusudia. Ili kujibu uwezekano makombora kupelekwa, msemaji wa shirika la kitaifa la Marekani la usimamizi wa chakula na dawa, Baraza la Usalama la Kitaifa, aliliambia shirika la Reuters ya kuwa washirika wa Magharibi wako tayari kutoa majibu ya haraka iwapo Irani ingeelekea kusonga mbele na uhamisho kama huo. Uhamisho huo ungewakilisha kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika uungaji mkono wa Irani kuhusu vita vya Urusi vya uchokozi dhidi ya Iran, msemaji huyo alisema, ambapo pia ikulu ya White House imeonya mara kwa mara juu ya ushirikiano wa usalama unaozidi kuimarika kati ya Urusi na Iran tangu mwanzo wa uvamizi kamili wa Urusi katika nchi ya Ukraini. Ujumbe wa kudumu wa Irani katika Umoja wa Mataifa mjini New York, katika taarifa kwa shirika hilo la habari, ulikana nchi hiyo itahamisha makombora hayo, ambapo pia kwa mtazamo wa maadili Iran inafuta tena biashara ya kuhamisha silaha zozote ikiwemo makombora yanayoweza kutumiwa kwenye mzozo na Ukraini hadi itakapomalizika. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo, licha ya kuongezeka kwa ushahidi wa silaha zilizotengenezwa na Iran nchini Ukraini. Licha ya taarifa hiyo ya Iran ya kuhamisha makombora ya ballistic huko nchini Urusi, na pia imearifiwa ya kwamba mmoja kati ya mshirika wa Urusi atatuma vifaru mpakani mwa nchi ya Ukraini, ambapo jeshi la Belarus linapeleka vitengo vya tanki katika mpaka wa Ukraini, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imetangaza, huku hatua hiyo inakuja baada ya Minsk, mshirika mkuu wa Moscow katika eneo hilo, kudai kuwa aliangusha ndege kadhaa za upelelezi za Ukraini ambazo ilisema zilikiuka anga yake. Katika taarifa ya siku ya Jumapili, wizara hiyo ilisema ya kwamba sehemu za vikosi vyake vyenye kuhusika na mashine zimewekwa katika tahadhari na kwamba matayarisho yalikuwa yakitolewa ili kupeleka vifaru na magari mengine kwa reli kwa Gomel na Mozyr Legions kwenye mpaka wa Ukraini. Maafisa pia walitoa video inayoonyesha vifaru kadhaa vikuu vya vita vya enzi za Usovieti vilivyojiendesha kwenye majukwaa ya reli, japo bado haijabainika kiwango cha kikosi cha mpaka wa Belarusi kinatiwa nguvu au lini vikosi hivyo vipya vitawasili kwenye maeneo ya kupelekwa.
Kupelekwa huko tena kunajiri baada ya rais wa Belarusi Alexander Lukashenko kusema ya kuwa jeshi liliharibu ndege kadhaa za Ukraini ambazo zilikiuka anga ya nchi hiyo kusini mwa nchi hiyo, na aliongeza kuwa baadhi ya ndege hizo zisizokuwa na rubani zilikuwa na uwezo wa kuingia maeneo ya Urusi na kwamba zilikuwa zimechukuliwa chini karibu na Yaroslavl, karibu kilomita 300 kaskazini mashariki mwa Moscow. Alexander Lukashenko aliamuru kuwepo kwa jeshi katika mpaka wa Ukraini kukemewa, ambapo maafisa katika Kiev wamesema ya kwamba murundamano ni jaribio la kuelekeza uangalifu wa Ukrania na kusaidia Urusi kukabiliana na uvamizi katika mkoa wa Kursk, huku wakifikiria kwamba hawajaona shughuli za kijeshi zikiongezeka kwenye mpaka huo. Wizara ya mambo ya nje ya Belarus ilionya Ukraini ya kwamba ina akiba ya haki ya kuchukua hatua zozote muhimu kulinda eneo lake ikiwa ndege isiyo na rubani chokochoko itaendelea. Pia imesema ya kuwa Minsk inaweza kufikiria kufunga ubalozi wa Ukraini nchini humo iwapo matukio hayo yatarejelewa tena. Ukiachana kutarajiwa kuhamishwa kwa makombora na vifaru hivyo kuingia nchini Urusi, na pia imeripotiwa ya kwamba kombora lililoshambulia hospitali ya Okhmatdyt, hospitali kuu ya watoto ya Ukraini mnamo tarehe 8 mwezi uliopita, imedaiwa ya kuwa bomu hilo lilitengenezwa humo humo nchini Urusi majuma machache tu au siku kadhaa kabla ya shambulio hilo. Taarifa ya uchunguzi ya Conflict Armament Research, yani maarufu kama CAR, imeeleza hivyo. Wachunguzi wa CAR waliandika mabaki ya kombora hilo tarehe 30 Julai na kuthibitisha ripoti za awali zinazotambulisha kama silaha ya KH-101 inayoongozwa na hewa ya juu, kombora la kisasa zaidi la Urusi, na lilifanikiwa kupenya kinga ya hewa ya Kiev wakati wa shambulio la hospitali kwa kufuatia njia iliyokuwa imepangwa. Uchambuzi wa CAR kulingana na mitihani ya kimwili ya alama juu ya mabaki unaonyesha kuwa kombora ambalo lilipiga hospitali hiyo ya Okhmatdyt lilibuniwa katika miezi 3 kabla ya shambulio na inaweza ilikuwa hivi karibuni kama siku 8 kabla. CAR pia imesema ya kuwa watafiti wamezingatia mwenendo huo wa Urusi kwa kutumia makombora yenye thamani kubwa ya cruise ndani ya miezi 2 ya uzalishaji tangu Disemba 2022. Matokeo hayo pia yanaonyesha kuwa licha ya vikwazo vya kimataifa na udhibiti wa usafirishaji nje, maeneo ya magharibi yanaendelea kupata njia ya kuingia Urusi ambayo huyanunua kwa kupanda bei kupitia wapatanishi katika nchi mbalimbali. Wakati maafisa wa Urusi wanadai ya kuwa KH-101 imeundwa kabisa na vipengele vya Urusi, utafiti wa tume huru ya kupambana na rushwa NAKO na washirika wake unaonyesha kuwa vipengele vingi muhimu vya kigeni vipo kwenye makombora ya Urusi. Na pia ripoti ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi mnamo Aprili 9 ilisema ya kuwa Urusi inaweza kukabiliwa na matatizo ya kuzalisha KH-101 kutokana na vikwazo vya kimataifa, ambapo KH-101 ambavyo vilishambulia Okhmatdyt huenda ilikuwa ni zaidi ya sehemu 50 za asili ya Magharibi, kwa mujibu wa gazeti la Financial Times. Isipokuwa shambulio hilo dhidi ya hospitali ya Okhmatdyt iliyosababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi wengine takriban 32, Urusi ilitumia makombora ya KH-101 katika mashambulio ya uhalifu zaidi dhidi ya miundombinu ya Ukraine katika kipindi cha miezi iliyopita, sambamba na silaha zingine kama Kalibri KH-555, KH-59 ya kusindikiza meli pamoja na makombora ya masafa ya aina mbalimbali na ndege zisizo na rubani aina ya Shahedi.